Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumpa hongera Zuchu kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Of course ni muda sasa umepita tangia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wawe mke na mume, na vitu vimekuwa ni vingi sana, mambo yamekuwa ni mengi, na wengi wamekuwa wakizungumza kwa kina kuhusiana na talanta pamoja na ukaribu wa Diamond Platnumz na Zuchu mpaka hivi leo mpaka kuoana sio jambo dogo, na kilichokuwa kikusubiriwa ni swala zima tu la ndoa kati ya watu hawa wawili, na matokeo ya ndoa ni mtoto, na of course tunaambiwa kwamba Zuchu bwana amejifungua mtoto wa kike. Of course hii ni neema kubwa na ni baraka kwa familia. Of course jambo lingine ambalo limekuwa likisubiriwa sana na mashabiki wamekuwa wakitamani kulisikia ni kuona mtoto wa Zuchu yuko vipi na yukoje na maendeleo yake kuvipi, taarifa kwa ujumla zinaendaje. Kama unavyofahamu kwamba mashabiki huwa wanapenda lifestyle za mastaa wao, walikuwa wanataka kuona kwamba ni kweli Zuchu mjamzito. Kwanza alikuwa anaficha ficha, then wanataka kujua kama kweli mjamzito, mtoto ataitwa nani ama mtoto yuko wapi. Hiki ni kitu ambacho mashabiki wanatamani kukisikia ama kukiona. So Zari the Boss Lady amempa kongole nyingi sana, congratulations za kutosha, lakini pia ametoa ahadi kwamba akija Bongo atakuja na zawadi za kutosha kwa ajili yake yeye pamoja na mtoto. Yani Zuchu ajipange kupokea zawadi za kutosha kutoka kwa Zari the Boss Lady. Kitendo hiki hapa alichokifanya Zari kimeonyesha uungwana kwelikweli, sababu ukiangalia Diamond pamoja na Zari walishawahi kudate na ilifikia kipindi mpaka wadau wakajua kwamba maybe Diamond atakuja kumuoa Zari, lakini bahati bwana ilikuwa kwake, ilikuja kuwa kwa Zuchu. Lakini licha ya hivyo bado hana kinyongo wala hana yale matatizo kati yake pamoja na Zuchu. Zari hajawahi kutengeneza bifu lolote kati yake na Zuchu. Amekuwa akizungumza na Zuchu na amekuwa akimsifu Zuchu kwa hiki ambacho anakifanya kuwa karibu na Diamond Platnumz, na pengine Zuchu amekuwa ni kama chachu ya kuweza kumbadilisha Diamond Platnumz kimifumo fulani hivi ya kimaisha. So Zari the Boss Lady amefunguka mengi, ameandika vitu vingi sana, lakini yote kwa yote wadau pamoja na mashabiki mbalimbali wamefurahi kuona hiki ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady kwa kuweza kumpa hongera Zuchu, na wapo ambao hawajaamini, walidhani kwamba maybe Zari na Zuchu watakuwa hawana ukaribu wala hawazungumzi, lakini amewa prove wrong kuambia kwamba iko ambacho watu wamekuwa wakifikiria siku zote hakina ukweli wowote ndani yake, bali wadau hao wawili au watu wawili ambao wametokea katika penzi la mume mmoja wamekuwa wakipendana kwelikweli na kushare true love ya kweli siku zote kwenye maisha yao. Ndivyo hapo hivyo. Sasa kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili usipitwe na habari, matukio pamoja na taarifa zote ambazo tumekuwa tukikusogezea hapa kila siku, kila saa na kila wakati. Like pamoja na comment na kushare video hii kwa wadau.